1991 ndo ikawekwa rasmi kwamba tarehe 25 mwezi Novemba iwe inaadhimishwa kama kumbukumbu ya kuwakumbuka wale wanawake waliouawa kikatili kule Dominika. Hiyo ni mwaka 1991. Kwa hiyo vuguvugu likaanza na uchambuzi mkubwa wa mambo ya ukatili wa wanawake ukaendelea kufanywa. Lakini ninaomba mkumbuke kwamba huu mwaka 1991 kilikuwa ni kipindi cha baada ya ule mkutano mkubwa ambao ulifanyika nchini China, Beijing, mwaka 1995 kuhusiana na haki za wanawake katika ujumla wake. Sasa hiyo ikapamba moto, ndo ikaleta hata hiyo hali ya kwamba sasa kila mwezi Novemba tarehe 25 tuwe tunakumbuka mambo ya ukatili, kwa sababu ni kinyume na haki za binadamu, na kuwakatili wanawake ni kinyume na haki za binadamu. Lakini kwa sababu haya mambo yaliendelea kuwakatili wanawake kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye mambo ya ukeketaji. Si mmeshasikia kuna watu wanabakwa? Wanaobakwa wengi ni wanawake, kwa sababu ni vigumu sana kumbaka mwanaume, ingawa wapo wanaume wachache wanaobakwa, lakini wanaobakwa wengi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tangu huo mwaka 1991 ilivyoanza kuwa tunaadhimisha au tunaangalia sasa kwa mapana yake mambo ya ukatili wa kijinsia, lakini na ulizidi kuongezeka. Aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa kipindi hicho huwa anaitwa katibu mkuu wa awamu ya saba, tena alikuwa Mwafrika. Tunamshukuru Mungu tumekuwa tukipata nafasi za kuwa makatibu wakuu wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mwaka 2006 Kofi Annan akatangaza kwamba sasa hii iwe rasmi maadhimisho haya, kwa hiyo inaadhimishwa, lakini sio tu kwa ajili ya kukumbuka ule ukatili wa wale wanawake waliouawa, ila ni katika kuainisha ukatili wa aina tofauti tofauti wanaofanyiwa wanawake, na isiwe inaadhimishwa hiyo siku moja. Yaani sasa twende tuanzie ile tarehe 25 mwezi Novemba tunaenda mpaka tarehe 10 Disemba. Sasa ukifuatilia katika habari ya matukio, mkuu wa shule, utaona kuanzia ile tarehe 25 mwezi Novemba mpaka tarehe 10 Disemba utakuta kuna kitu fulani kinachohusiana na haki za binadamu, kitu fulani ambacho inabidi kizungumziwe. Kwa mfano, juzi ilikuwa ni siku ya nini duniani? Nani anajua? Juzi ilikuwa tarehe ngapi na ilikuwa ni siku ya nini?
Juzi ilikuwa siku ya ukimwi duniani. Tarehe 2.
Amepata maksi 50. Juzi ilikuwa ni siku ya wenye ulemavu duniani. Tarehe 1 mwezi Disemba ndio siku ya ukimwi duniani. Kila siku kajifunze kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 10 Disemba. Ndio maana unakuta tarehe 10 ni siku ya tamko la haki za binadamu. Utakuta kuna siku ya wanawake nini, Women Human Rights Defenders kwa Kiswahili wanaita wanawake watetezi wa haki za binadamu, na yenyewe ilikuwemo. Unakuta kuna wanawake wajane kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 10 Disemba, 25 Novemba. Sasa hizo siku zote mwalimu mkituita siku nyingine, sasa ndo tunawaletea kila siku ina maana gani, tunawafundisha vijana wetu wanaelewa vizuri.